Ngoja kwanza nifunge mlango. Nitakiwa mwashie hata feni au mpe kiyoyozi kimpepee. Mimi nimefanya wema toka jana usiku, kaja nyumbani kwangu pale, kapigana na majirani, kapigwa mwiko wa kichwa kazimika. Nikasema nikimleta usiku itakuwa sio heshima, nikaamua nimlete sasa hivi.
Kumbe. Kwa mimi nahangaika kumtafuta mwanamke, napiga simu nyumbani kwao naambiwa hajafika. Kumbe umemchukua umempeleka nyumbani kwako, si ndio?
Sasa mimi nimempeleka wapi? Walikuwa wanagombania mambo ya vikoba. Miko salangu liko wapi? Wamegombana hadi wakachaniana nguo. Nikachukua kitenge nikazima kwa jirani, nikamsafisha vizuri. Usinge hata mtamani.
Wewe nisikize vizuri. Mwanamke wangu mimi namjua. Huyu ni sera kama mimi mwenyewe. Kwanza ugomvi anauweza. Alafu naniambiaje wewe amezimia kwa sababu hizo? Kuna sababu nyingine ipo. Niambie mwanamke wangu amepatwa na nini? Tina.
Wewe sikiliza, kumbe wewe sio muelewa. Basi kama uniamini mimi nambeba namrudisha kule.
Na hichi kichwa vipi hichi?
Kapigwa mwiko wa kichwa. Wewe unanibishia nini sasa? Sasa umesikia blaza?
Sio bleaches.
So bleach niungie hata 2000 hapo.
Nikuongee 2000? Wewe bwana wewe niambie ukweli. Mwanamke wangu umetoka naye wapi?
Mimi sijamfanya chochote. Hem, tulia sasa, nisikilize nikwambie blaza. Niachie sasa nikuelekeze. Kistaarabu tu, umesikia? Alikuja pale wakawa wanagombana. Wamegombana
Wewe.
Jesus. God have mercy upon us. Allah. Allah. Allah.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
God have mercy upon us.
Baby. Mbona ndani kuna harufu ya ajabu ajabu?
Mume wangu, mbona harufu mimi sisikii?
Na hichi kijasho kimetoka wapi?
Mume wangu, nilikuwa naoga.
Okay, sawa. Baby, mimi naomba nipumzike, nimechoka sana. Naomba niandalie chakula.
Sawa mume wangu.
Sawa?
Allah. Allah. Allah.
Baby, hii si boxer.
Ndio mume wangu, nimekuletea zawadi.
Yaani baby unaniambia hii boxer umenunua? Boxer inanuka uvundo.
Ndio mume wangu,
Kwa hiyo umeona mimi ndio kuvaa boxer za vibeberu, si ndio maana yake? Hii sanuka kibeberu hii. Mbona unaogopa? Nisikilize, hebu sogea. Sogea hapa.
Nyie samani msigombane. Boxer yangu hiyo niliacha huko nini tu niko nafanya mambo yangu.
Ha?
Kwanza subiri kwanza baby. Yaani kwanza nashukuru kwanza kwa kunitongoza, umenitolea mkosi cha kwanza, maana umwaka ulikuwa unaanza mpaka unaisha sijatongozwa. Alafu kingine kwanza huu mwezi wa 12, alafu nilikuwa najiuliza nani nitamwambia shida zangu. Hapa nilipo sikukuu nimebakisha wiki ijayo sikukuu. Sina mia. Nywele natakiwa kuweka bleach, natakiwa kuweka kope, natakiwa kuweka kucha. Yaani natakiwa nguo nivae nipendeze. Alafu isitoshe mama katoka kunipigia simu na shida ya milioni 2. Na hapa nimemwambia hivi, nimepata mtu kanitongoza, kwa hiyo hapa ni uhakika najua utampa hata milioni 2 na laki 5 au na laki 8. Kwa hiyo baby, hapa tulale tufanye mambo yetu, tukitoka hapo unipe hivyo vitu vyangu, hela ya vitu vyangu vidogo vidogo hivyo nilivyokuambia, najua kwako sio tatizo. Sweet sio tatizo. Alafu unipe na hiyo hela ya mama. Eti.
Mwenzako nishakatikwa kabisa hata mudi yani.
Jamani.
Yaani hapa hata sijisikii kufanya chochote. Niache tu niende nyumbani kwanza nikalale.
Sasa uende nyumbani kufanya nini?
Sasa we ndugu yangu we, kwani mi tumetongozana mapenzi au tumetongozeana matatizo?
Sasa tukitongozana kama hivyo nimesha kukubalia, si ndio? Unanipa mahitaji nikitaka unanipa, unanipa, unanipa. Kwa mimi si mpenzi wako.
Mtulia kwanza ni request niondoke.
Sasa hapo hivi ndo unapoharibu bwana.
Oh bana, hebu niachie, niachie, niachie. Mtu unakuja kutongoza, kwani wewe ulikosa kazi za kufanya hadi nije kutongoza hayo majukumu yote? Mtoka hapa.
Sasa unaenda.
Hebu niachie bana.
Sasa mume wangu narudi lini tena? Maana sikukuu zenyewe si unajua zinakaribia.
Si unajua tena mambo ya mzigo ile, lakini inshallah kesho au kesho kutwa.
We, nimekumisi sana sana yani sana.
Nimekumisi zaidi mke wangu.
Alafu ukija baby sitaniletea zawadi eti.
Sana achaje kwa mfano.
Hebu tulia kwanza. Sasa mbona kwenye zawadi unajitaja wewe tu? Tutulie bana. Umesikia mme mwenzangu?
Ukirudi sasa tutulie basi.
Hebu ngoja kwanza. Kwani huyo nani?
Mimi hapa mchepuko wake Midabangulo.
Huyu hapa mtoto wa anti amekuja hapa. Ni kazini wangu.
Hebu ngoja kwanza usinichanganye, nimemsikia mwenyewe vizuri anapojieleza. Hebu mpe simu, mpe aongee.
Si kazini wangu ndo maana amekuita hivyo.
Hebu usinichanganye, mpe simu aongee.
Umesikia ndugu yangu, ukirudi niletee mimi wa Isiri, niletee nguo zile za Kinyamwezi, si unajua, uniletee na iPhone ili niendelee kutamba, si unajua tena.
We nani lakini yani
Mimi hapa mchepuko wake.
Mchepuko wa mke wako.
Nipo naye hapa tuna wiki sasa hivi. Bana.
Ah. Kwa hiyo ulikuwa unataka waisiri vile viatu virefu vile vya matozi vile.
Sema umeoa chombo. Kaka vile nikivipata roho yangu inakuwa ina enjoy.
Basi sasa ngoja, kuna vijana wangu hapo hapo. Ngoja niwaagize wanakuja hapo. Kuna vijana wangu wa Tuma JKT. Ngoja nawaagiza hapo, wanakuja sasa hivi hapo, wanakuchukua, mnaenda mnachukua. Unataka pea ngapi sasa?
Kwa wewe kwani unafanya kazi gani? Mbona JKT?
Wewe usijali, wanakuja hapo. Wapo maeneo ya jirani, wanakuja hapo kuchukua, mnaenda mnachukua, unachukua waisiri unazotaka.
Mmeo ja huyu. Oa basi babu, usiniletee zawadi, ngoja nimkatie.
Hivi wewe mzima, wewe mzima wewe.
Mzima vipi wewe umeni?
Wewe mimi naongea na mume wangu unanichukulia simu.
Mme mwenzangu.
Eh?
Mimi hapa Midabangulo mpenda maji mama na wake za watu.
Ulikuwa unasema nini? Unasemaje?
Nilikuwa nakwambiaje ndugu yangu, kuna hela nimemkopesha mkeo jana alipie umeme na maji, alikuwa anasumbuliwa na mwenye nyumba. Sasa ile hela ilikuwa sio yangu mimi, kuna jimama lilinipa nikalinunulie vitu. Kwa hiyo hasa nilikuwa nataka unitumie hiyo hela, maana nimemkopesha mkeo nikanunue vile vitu nipeleke kwa jimama langu. Mimi napenda sana haki za watu.
Kwani mke wangu wewe nani wake kwanza?
Mimi si mchepuko wake wewe babu, jiongeze hadi sasa hivi nipo kwako nimelala naye.
Nilikuwa sijakuelewa ndugu yangu. Sasa hela yenyewe bei gani bwana?
Kumbe wewe muelewa. Nimemkopesha 20,000. Sema nini ndugu yangu, ukinitumia hapo na kanauli kabisa utakuwa umetisha. Haya.
Usijali basi, nadhani hapo 50,000 sinatosha.
50,000 ndugu yangu da. Ubarikiwe sana.
Basi nadhani kwa vile mitandao ya simu makato makato hayo, mimi nilikuwa hapa ninamalizia, maana nilikuwa napiga fanya pa mazoezi ya kupiga ngumi hapa, tumemaliza sasa na ndio tupo kwenye kona hii na nakaribia hapo. Basi ngoja ni bora nije nifike nikupe cash sasa.
Kwa hiyo kumbe mpiga ngumi boxer.
Acha hizo si kazi tu, kama kazi kama mama ntilie tu hizo. Nafika basi.
Mwanangu acha tu, usikia wewe peleka tu hiyo nitalipa tu.